Ya Convention des jeunes de la Mission évangélique pour le sauvetage. Kisha neno la représentant légal. El Shabaoth. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 10, Deutéronome chapitre 10 verset 19 mpaka ile verset tutakamata mpaka ya 21. Deutéronome chapitre 10 verset 19 tashimama kwa ile ya 21. Nasomeka vifuatavyo tukiwa tumepata Kumbukumbu la Torati sura 10 shairi ya 19 hadi 21. Inasomeka hivi: mpende mgeni basi, maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Ogopa Bwana Mungu wako, umtumikie na uambatane naye. Nasema ogopa Mungu Bwana Mungu wako, umtumikie na uambatane naye, na kuapa kwa jina lake. Yeye ni nini? Yeye ni nini? Kila mtu kwa lugha yake. 21. Yeye ni sifa yako na yeye ni Mungu wako ambaye alikutendea maneno haya makubwa na ya kuogopesha macho yako yaliyoona. Semeni amina amina. Semeni amina amina. Nasema ukaribishane kwa busu takatifu. Naweza hata ukamuuliza jina lako, unasema na wewe uko wa wapi? Ujue ni wa wapi.
Tunapenda vile vile tuwaonyeshe wale ambao watatuhudumia
Kama mtu amekosa nafasi ya kukaa, tuna nafasi nyingi hapa, na tungehitaji Butembo yote isikilize mafundisho ya leo. Hivi ninyi nyote wenye mnakaa hapa, munatoka kukila quartier ya Butembo, hamukutoka mquartier moya na hamukutoka mcommune moya. Hivi commune zote zinawakilishwa hapa. Ile homa homa. Obuli mundu ngoko mwaminjira muno alete mzibusiwe na birabewe bakandisherwa muno ebabere bya mundu muuma kundi sitwendishe ebyo tukaronda tukandishe ebyo Mungu alyatutswa muteya mapi omungu akatakikania nenyu omosyo dakika ngesiri aho nyuma tuwite madiskuru abiri ngaberekero yuwike yepili naye asyabatayarisaye ko muteya mapi kusangwa ebinywa bya Mungu, maneno ya Mungu iliyookoa mamilioni ya watu ya zamani ilipita katika masikini. Hata Bikira Maria ili amzale Yesu, maneno yake na mimba yake ilipita katika masikini.
Avant sababu leo iko shikshok, nasema na kesho iko promesse ambayo anawaletea, kesho iko matata. Tunataka vile vile salamu ya mkubwa Papa Representant kwa kusalimu mkutano.
Mungu kuweza kupata mwaliko ya kukua katika mkutano huu wa vijana, na anasema tena jina la Bwana lipewe sifa kwa sababu baada ya mhubiri wa kwanza na mimi nitakuja baadaye, kwa maana tuko wa konferensi wawili, Mzee Ndaliko atatangulia na mimi nitakuja nyuma yake. Nawashukuru sana.
Chapie vile vile Bwana makofi kwa orateri wa pili ambaye vile vile ametutayarishia maneno matamu. Tano, chapie Bwana makofi, maana wale ni waongozi ambao walitusimamia na kutukubalia nafasi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kwa kumuinua Bwana, kwa kumwabudu Mwokozi, maana iliandikwa hivi juu ya Mwokozi. Maandiko ya kitabu ya Waibrania sura 1. Kitayarisha roho yako kwa kumuinua Bwana. Kwanza tunaanza shairi ile ya kwanza. Ilisema Mungu aliyesema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, katika siku hizi za mwisho amesema nasi katika Mwana, ambaye alimweka kuwa mrithi wa vitu vyote. Kwa yeye alimfanya mwenyewe, kwa yeye akiwa kung'aa kwa utukufu wake. Pembeni yako Yesu Kristo anastahili kuabudiwa. Turejelee tena neno lile, Yesu Kristo anastahili kuabudiwa. Kwa nini Yesu Kristo anastahili kuabudiwa? Bali yeye mwenyewe kujitoa kuwa ukombozi wetu. Ndiyo maana amepewa jina lenye utukufu, na anasema malaika wote wa mbinguni sharti wamwabudu Yesu Kristo. Kama malaika wanaitwa kumwabudu Yesu Kristo, sisi ni zaidi sana tunaitwa kuabudu nani? Kuabudu Yesu Kristo. Kabisa tunataka tusikilize maneno ya Mungu na hamu yote. Tutawasihi ninyi nyote kuinuka, na waimbaji watatuongoza na nyimbo za maabudu kwa ajili ya kuweka roho zetu tayari kwa kuinua jina la Yesu Kristo.
Yesu, sababu ulitununua kwa damu yako na hakuna ambaye tunaweza kulinganisha na wewe. Baba, mimi ninakuabudu mbele yako nainama, o Yesu Kristo, na mikono yangu nainua juu, sababu wewe ni Mungu ambaye unastahili kuabudiwa. Kuabudu mbele yako nainama, mimi Mimi ninakuabudu sote. Oh, mimi ninakuabudu Baba. Oh, mimi ninakuabudu mbele zako. Oh, mimi ninakuabudu mikono yangu. Oh, tuimbe sote. Oh, Baba. Mimi ninakuabudu mbele yako nainama. Mimi ninakuabudu mikono yangu nainua mimi. Mimi ninakuabudu tuimbe sote. Mimi ninakuabudu Baba. Mimi ninakuabudu mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu mikono yangu nainua. Mimi ninakuabudu Baba. Mimi ninakuabudu mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu mikono yangu nainua. Mimi ninakuabudu Baba. Mimi ninakuabudu Baba. Mimi ninakuabudu mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu mikono yangu nainua.
Ukilinganisha na yeye. Kwa hivi ndugu yangu, anza kusema maneno kwa ajili ya Yesu Kristo, sababu yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Hakuna aliye kama yeye, hakuna kulinganisha na yeye, hakuna aliyekununua kwa damu isipokuwa Yesu Kristo tu. Lakini damu yake ndio damu ambayo ilikomboa, sababu alikununua, sababu alikutakasa, sababu alikufanya uwe mtu wake milele, na hautaanguka tena kwenye mikono yake, sababu yeye ndiye alikukufia. Ndugu yangu, inua sauti yako, nasema Mungu unastahili sifa zangu, hakuna aliye kama yeye, anastahili sifa zetu, anastahili maabudu yetu Yesu Kristo. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, ninakuabudu Baba. Baba, oh Baba, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu Baba, Baba, mimi ninakuabudu Baba, oh mimi ninakuabudu, oh mikono yangu, oh mimi ninakuabudu, oh tuimbe sote.
Baki kimya mbele za Mungu. Tutaweza kubaki kimya kabisa mbele za Mungu tukimwalika Pastor wa Assemblée Locale ya Butembo.
Wa mbinguni, uliyeumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo, uliyeumba bahari vile vile, na kwa mapendo yako na kwa rehema zako ulishuka mbinguni kwa kuja kutuokoa dunia yote, maana uko Mungu mkubwa na mamlaka yote ni yako, kwa kuwa wakati ulipofufuka ulisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hivi mamlaka yote ni yako Bwana, utukufu ni wako, uwezo ni wako, nguvu ni zako Bwana. Hivi Mungu, tawale mkutano yetu, ubariki mkutano yetu, useme katika mkutano yetu, kwa sababu kwa Mungu mkubwa unayekuwa juu ya viumbe vyote, na hakuna kitu ambacho kinaweza tena kukutisha wala kukuogopesha. Ili uzitawale sawa sawa na mamlaka ya jina lako, jina la wokovu, jina la uponyaji, jina la msamaha, jina la uwezo, jina linalopita majina yote yanayotajwa chini ya dunia na duniani na juu mbinguni. Jina lako ni kubwa kuliko majina yote. Mungu, uko Mungu, sikia kuabudu kwetu ambao tunaleta kwako. Amen.
Chapie Bwana makofi tukikaa, maana ni Bwana ambaye anazungumza na kusema katikati yetu. Amen. Kumbukumbu la Torati. Tunakamata ile Kumbukumbu la Torati sura 6. Tunasoma shairi ile ya 5 hadi ile ya 9. Kumbukumbu la Torati itayarisha roho zetu kusikiliza neno la Mungu na kusifu Bwana. Penda Bwana Mungu wako na moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa nini? Na kwa nguvu yako yote. Na maneno haya ambayo ninakuagiza leo yatakuwa katika moyo wako, na utayafundisha kwa watu gani? Kwa watoto wako kwa bidii yote, na kusema juu yao. Kisema juu yao nini? Wakati unapoketi nyumbani mwako, na wakati unapotembea njiani, na wakati unapolala, na wakati unapoamka, uyafunge juu ya mkono wako. Neno ya Bwana inayosema tapenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote. Unaitwa kupenda Bwana kwa njia zote hizi. Nasema na maneno haya ambayo ninakuagiza leo. Kuna maneno ambayo Bwana anatafuta kutuagiza na kutuambia magharibi ya leo. Tutaalika waongozi wetu wa sifa kwa kutuongoza kwa louange forte ya kutayarisha roho zetu kwa kusikiliza maneno ya Mungu.
Liko karibia mahali hapo, maana
Nafikiri kila mmoja wetu kwenye anakaa, maneno ninayoyasema yamekutembelea. We haiko mbali ili usisikie. Tulipenda kuzungumza na vijana kwa sababu tunajua vijana hawatakufa kesho, watakuwa walimu mamiaka ingine yenye nakuya. Hivi lazima vijana wawe wanajua maneno yenye nafanya babo kuwa batu ya Mungu. Batu ya Mungu ya mbele yetu walisikia maneno, na ile maneno ndio ilibadilisha babo kufanya babo kuwa batu ya Mungu. Wakati Yesu alikuwa hapa, alisema yulu ya wenye dhambi wageuzwe wawe mali ya Mungu. Hata Jean Baptiste na Yesu Kristo peke yake walisema Mungu iko na uwezo ya kubadilisha maibo wanakuwa watoto ya Abrahamu. Mwenye dhambi anafahamika kama maibo, na maibo haina raisonnement, maibo haina mawazo, iliumbwa na haina tundu ndani yake. Na mwenye dhambi niwaambie juu yake, anatengwa na uzima ya Mungu kwa sababu alizaliwa akiwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi hakujifunza kufanya dhambi, lakini alizaliwa na anajua kutenda dhambi. Hivi dhambi si masomo,
Amen.
dhambi si mahubiri, dhambi ni ukoo wa Adamu. Hivi tulizaliwa chini ya mamlaka ya dhambi, na kwa sababu ya ile dini zote wamesikilizana ya kwamba mtu kutoka ndani ya dhambi akiwa katika mwili iko complètement difficile. Dini zote wanasikilizana ya kwamba mwanadamu hawezi kuwa mtakatifu akiwa katika mwili. Lakini katika mafundisho ya leo tunataka tuwafahamishe ya kwamba bila kutoka ndani ya dhambi hautaona Mungu.
Amen.
Wachana na kuona Mungu. Mungu tutamuona tukisaingia kutoka mumakaburi kule, njo tutakwenda ona Mungu. Ili wachana na neno la kusema hautaona Mungu. Niwaambie haraka, bila mabadiliko hautaishi Mungu ulimwenguni.
Amen.
Kuona Mungu, hata wafanyifu wataona Mungu, sababu kusiku ya mwisho mwenye aliandika Biblia alisema wataalika grupe mbili ya watu, wengine wanaitwa mbuzi na wengine wanaitwa kondolo. Hivi mbuzi ni kwa upande wa kushoto Ni watu wenyewe walitoka ulimwenguni bila kubadilishwa na kutoka katika hali ya umaibo. Lakini wale wenye iko mbuzi watafika mbele ya Mungu. No, no. Wenye wako mbuzi watafika mbele ya Mungu, na Mungu atazungumza na wale mambuzi, anasema mutoke hapa kwa sababu mulikatala Injili. Watakuwa mbele za Mungu na ni mambuzi. Hivi tukikuambia usipotakaswa hautaona Mungu, utaona Mungu ayataka itende mbuzi. Na Mungu yeye mwenyewe kama sanjema inakatala, wewe nzuri katala mpango ya Mungu inayobadilisha mioyo ya watu. Lakini sanjema iko obligation kwa kila yeyote mwenye atapenda kuishi Mungu hapa. Zambi zinajazana ndani ya makanisa ya Kikristo kwa sababu watu walikatala mpango ya Mungu ya kuokoa watu toka makosa. Walimu wengine wakubwa wakubwa wa marevei wanataka kutunga tena sheria ya pili yenye nafatana na ya Musa. Wanasema usifanye hivi, usifanye hivi, wanaweka lista ya vyenye watu wataacha. Niwaambie, kukuwa mtu wa Mungu sikusika liste ya Musa au liste ya Yesu. Liste ya Yesu iko msermusi lile montani. Hapo napo kuna torati ya Yesu, na liste ingine iko ya Jean Baptiste. Alisema kama wewe iko na nguo mbili, mupa mwenzako ya pili. Hata ukipana nguo zako zote sawa Jean Baptiste, usingojele kuona Mungu sababu ya kupeana nguo. Ukristo, wakati mitume walisema yulu yake, walipima kurahisisha ya kwamba Ukristo ni kufunikwa nguvu za Mungu. Ukristo ni kufanyika kiumbe mpya. Tusome Waroma sura 12. Na nitamwalika Pastor Kasiki asome masairi mawili yenye na tufungulie mkutano wa magharibi. Wa Roma sura 12 maverse 2 peke yake. Soma ye Kasiki. Asihi ndugu zangu,
Par les compassions de Dieu,
na kusihi kwangu inatokana na huruma za Mungu,
à offrir vos corps comme un sacrifice vivant,
ili mtoe miili yenu kama dhabihu yenye inapumua.
saint, agréable à Dieu,
Ile dhabihu ya mwili itakuwa takatifu na itakubaliwa na Mungu.
ce qui sera de votre part un culte raisonnable.
Ile nzo itaitwa dini yenye iko na mawazo,
Ne vous conformez pas au siècle présent,
na musifananishwe na ulimwengu ya wenye dhambi,
mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence,
lakini mubadilishwe Katika mabadiliko ya mawazo,
Afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu,
ili mujue mapenzi ya Mungu kwako ni nini,
ce qui est bon, agréable et parfait.
yenye iko mzuri na inakubaliwa na Mungu. Ingali kuwa hatutaishi na wenye dhambi, tungehama ulimwenguni. Lakini niwaambie, tunaolewa na wafanyifu, tunaoa wafanyifu, tunazaa wafanyifu, ya tunazaliwa na wafanyifu, tunakuwa na matravailleurs païens banaiba kakao. Hivi tunazungukwa na watu ya zambi ya aina yote, na tunaikala na wahubiri wenyewe wako na mabiblia, tena watu ya zambi. Wakati Yesu aliona wenye zambi wanabebana na mabiblia, Yesu alihubiri mtu mmoja usiku na balilala na ye mchumba, na diskuru yenyewe ilikuwa ya mrefu kwa sababu ilikamata Yohani sura 3 mpaka kumaliza chapitre yote. Wakati Yesu alihubiri mtu ya dini, hakumwambia uache malofu, hakumwambia ubatizwe, hakumwambia nitakuwekea mikono, hakumwambia sakramento ya meza ya Bwana, hakumwambia sakramento ya ubatizo, hakumwambia utakuwa mwimbaji. Alisema il faut que vous naissiez de nouveau. Unalazimishwa uzaliwe mara ya ngapi? Il vous faut. Wakati alisema il vous faut, aliliwatu vikutolere ya uzaliwe mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Kukuwa mtu ya Mungu sikusika torati ya Musa. Kukuwa mtu ya Mungu sikusika torati za Yesu za Mathayo sermon sur la montagne. Kukuwa mtu ya Mungu sikusika torati. Kuzaliwa mara ya ngapi wote?
Mara ya pili.
Kukuwa mtu ya Mungu ni kuzaliwa mara ya pili. Wakati Petro aliandika yule ya kuzaliwa mara ya pili, aliandika mu Petro ya kwanza sura 1 na verset 23.
Puisque vous avez été régénérés,
Kwa sababu mumezaliwa mara, regeneration ilifanyika kwa watu. Suka chini.
non par une semence corruptible.
Kuzaliwa inatokana na mbegu. Kukomala. Walisema mtu wa Mungu anazaliwa na mbegu isiyoweza kuharibika, na ile mbegu isiyoweza kuharibika njo ingezala batoto yote, batu yote benye banaikala Butembo, ili basiharibike mbele ya Mungu, sababu mbegu haiwezi kuharibika na ni neno la